Sakata linalotrendi kwa sasa ni kuhusiana na vita ya kifamilia ambayo inaendelea kati ya Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake Beatrice, ambapo Beatrice aliaddress, tumekuwekea story nyingi hapo kuhusiana na sakata hilo, lakini hapa katikati akaingia binti ambaye anaitwa Joan, naye pia alizungumza, umeelewa vizuri, kwa upande wake kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mama mzazi wa Martha Mwaipaja amezungumza na kuthibitisha kuwa yale yaliyosemwa na mdogo wake Martha, Beatrice Mwaipaja, kuwa mwimbaji huyo hamsaidii mama yake. Akizungumza kwa uchungu kwenye mahojiano aliyoyafanya na Wem Online TV, mama huyo amesema alizaa watoto watatu wakiwemo Martha na Beatrice wanaopishana miaka miwili, ambapo mtoto wa kwanza alifariki dunia. Mume wake baba yao, kwa maana ya baba wa Martha na Beatrice, alifariki mwaka 1995. Anaendelea kwa kusema hadi sasa ana wajukuu wanne tu, mtoto wa Martha ambaye ni wa kiume aliyezaa na aliyekuwa mume wake, watoto wawili wa Beatrice na mmoja aliyeachwa na marehemu mwanaye wa kwanza. Amesema Joan alienda kwa Martha kama mfanyakazi wa ndani na kwamba alimweleza kuwa ni mtoto yatima anayehitaji msaada. Mama huyo amedai kuwa kwa sasa Joan ndiye anayeamua kila kitu katika maisha ya Martha na kwamba yeye ndiye amekuwa akimzuia asimsaidie. Ameeleza kuwa hata mjukuu wake, mtoto wa kumzaa wa Martha, naye amekuwa akiishi maisha yasiyo na furaha. Anamnukuu amezungumza kwamba yule mtoto Joan ndiye ambaye ametanda pale sebuleni, ameeleza mama huyu wa Martha Mwaipaja. Msikilize huyu hapa mama Martha.
Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake, wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui. Adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu. Ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu, kinakupata nini mama mwanangu? Kinakupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu. Wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mamangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu. Imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko. Rudi mwanangu, rudi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio mama yako mwanangu niliyekuzaa. Umelala tumboni mwangu miezi 9. Mama Pascal anakujua mwanangu, rudi mwanangu. Na Beatrice ni mdogo wako wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi sikujaliwa kuchanganya watu jamani, mwe mwanangu, wote ni damu moja hawa, mimi na dada yao alikuwa amefariki jamani. Nilizaa, niliolewa na kijana mmoja anaitwa Esau Ambukege Mwaipaja Mnyakyusa Jura Bagwitu. Mwe uligomoka mwanangu aseikisa.
Pole sana mama.
Mimi kwa wakati huu napenda kuwaambia, najua wanampenda na wanamwombea.
Ehe, na kuna nabii kabisa muonaji.
Na yule nabii muonaji, naomba nifafanulie, naomba niambie nini kiko ndani ya mwanangu, nini kiko ndani yangu, nini kiko kwenye familia yangu. Raboshirika rabosaika. Naomba mnisaidie wanangu, naombeni mnisaidie watumishi wa Mungu kama mlivyokuwa mnamsaidia wakati anaanza huduma. Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa sina chochote ndugu mtangazaji.
Mtangazaji, napiga goti kwa watumishi wa Mungu, pengine nilikosa, pengine nilikosa. Watumishi wa Mungu, naweza nikawaorodhesha ambao walikuwa pamoja na mwanangu. Alikuwepo Joni Babanyeka, alikuwepo kina Mwasota, sijui
John Bagenyeka, Askofu Mwasota wanaye wote.
Wote hao ndio walikuwa msaada kwa wanangu wote. Kina Bukuku wananijua jamani.
Bukuku yupi Bahati?
Huu mwimbaji wa Pendo Mkoni ndio aliwahi kuja hata kumshika mkono na kumtabiria kwamba huyu binti atakuwa mkubwa, alikuwa bado mdogo. Na watumishi wengine wote wengi tu City Center walikuwa karibu na wanangu.
Mchungaji Katunzi.
Na kuna mwingine wa Matembele huko, mpaka mwingine alishawahi kumpa na kiwanja mwanangu. Na wajua walikuwa wanakuja, hapo sijawahi kufika, lakini mi nawajua wanangu walikokuwa wanapita, wanakuja kuniambia fulani kanibariki hiki. Wakati mwingine nakujaga kusali, ila mnakuwa hamnioni watumishi wa Mungu mwenzenu. Pengine nililikosea kanisa, ndio maana nikaingia hata kwenye imani zisizofaa. Naomba mnisaidie mwanangu alikoingilia huko, naomba mnisaidie jamani, mimi nimeshindwa, watumishi wa Mungu. Kariko rabasaikari, nisaidie Mungu. Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake, wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu una kitu kikubwa, wanakipenda watu, wanapenda adui, adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu, ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninazaa ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.